Ndugu zangu, je, unajua ya kuwa unaweza kuwapandisha daraja wazee wako waliotangulia huko mbele ya haki, hali ya kuwa wewe uko duniani? Sasa nataka nikupe hii siri kutoka katika kinywa kitukufu, kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 3660 na al-Imamu Ahmad katika musnadi yake kwa nambari 1618, na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' kwa nambari 1617, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, fungua masikio, tega masikio, niazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, hasa wewe mwenzangu ambaye umekwisha fiwa na wazazi wako. Namwomba Rahman kwa jina lake tukufu la Rahman alladhi allama alquran, kila aliyefiwa na wazee wake, ya Rab wasameh makosa yao, ya Rab wahurumie kwa rahma zako na baraka zako na ukarimu wako, ya Rab walaze pahala pema peponi. Na kila ambaye wazee wake wako hai wote wawili au mmoja wao, ya Rab walindie, ya Rab wahifadhie, ya Rab wachungie, ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa picha sasa ya mzee wako, ya baba yako, ya mama yako, ambao baada ya kufuzu katika maswali ya malaika kaburini, kisha wakapewa pongezi kwamba nyinyi mmefuzu katika interview, katika mtihani. Kisha anasema Bwana Mtume wataonyeshwa position zao, wanaambiwa unaona kule, unaona daraja ile, kama ni ya kwanza, kama ya pili, kama ya tatu, kama ya mwisho, ile ndiyo daraja yako baada ya kufufuliwa. Na atafunguliwa sehemu ya neema za pepo, atapata neema za pepo akiwa kaburini. Atasema ya Rab, nakuomba aqimi saa, aqimi saa, ya Rabbi simamisha kiyama, ya Rabbi simamisha kiyama. Waliopo makaburini wakaonyeshwa pozisheni zao, daraja zao na maeneo yao na yale walioandaliwa. Wanaomba kila kukicha kiyama isimame, kwa sababu wamekwisha ona kila kitu live bila ya chenga. Anaona kama anawekewa usiku, anataka afufuliwe haraka ili aende katika daraja yake. Mimi na wewe maskini wa Mungu, vipofu wa Mungu, tusiojua hili wala lile, hatutamani kiyama isimame. Uongo kweli? Sasa nyinyi ombeni kiyama isisimame, wacha Mungu kaburini wanaomba kiyama isimame. Kwa nini wanaomba kiyama isimame? Kwa nini? Kwa nini Sheikh? Kwa sababu wamekwisha ona position zao. Wale ndugu zetu wa motoni, ya Rab, waepushe wazee wetu na moto wako na adhabu yako, na sisi sote kwa ujumla, ya arhamar rahimin. Wao wanaomba wabakie pale, wanahisi adhabu ya kaburi waliopewa ina nafuu. Ya Rabbi, usisimamishe kiyama, ikiwa hii ndo trela ya Rabbi, picha ikoje huko mbele? Bwana Mtume anasema la turfa'u darajatuhu fil janna. Ghafla Allah anamtuma malaika akamwambia, toka hapa ulipo, tayari unahamishwa position, unahamishwa nafasi, unahamishwa daraja, unatolewa katika daraja ile, unapandishwa katika daraja ya ile iliyo juu yako na wale walio juu yako. Sasa mzazi atafatwa akiwa huko aliko katika maisha ya barzakh na malaikatu Rahman, ataambiwa toka hapa ulipo, daraja yako imebadilika, na kule peponi tulikwambia position yako labda ni daraja la tano, tunakupandisha daraja, utakuwa daraja la pili. Maana daraja la kwanza si ndo kubwa zaidi, eh? Daraja la pili linafuatia la tatu, labda alikuwa daraja la tano, anashushwa, anapandishwa daraja mpaka pengine daraja la tatu, au pengine daraja la pili, au pengine first class, ad-daraja al-ula ma'a al-janna, Daraja ya kwanza katika pepo, ad-daraja al-ula fil janna, daraja ya kwanza peponi. Sasa kishahamishwa daraja, Bwana Mtume anasema fayaqul, maiti anasema, maiti atauliza, mzazi atasema, mzazi atauliza, anna li hadha ya Rab, ewe Mola wangu, matokeo yangu nimeshayajua, position yangu nimeshaijua, daraja yangu nimeshaijua tangia nafariki huku takriban mwaka wangapi. Ghafla napandishwa daraja, natolewa hapa nilipo, napelekwa pazuri zaidi. Anna li hadha ya Rab, daraja hii imetokana na nini? Kwa nini mimi nipandishwe daraja wakati amali zangu zimekwisha jifunga na mimi nimekwisha fariki siku nyingi? Sikiliza ndugu yangu, tega sikio ndugu yangu, sikiliza wewe ambaye umefiwa na wazee wako. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fayuqalu lahu, mzazi ataambiwa, biistighfari waladika laka. La ilaha illa Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma watajawaz anhum, Allahumma in kanu muhsinina fazid fi hasanatihim, Allahumma in kanu musiina fatajawaz an sayyiatihim, Allahumma akrim lahum nuzulahum ووسع لهم مدخلهم، أغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وآلا خيرا من آلهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. يا رب الأرباب، ويا مسبب الأسباب، ويا خالق خلقه من تراب، ارحم والدينا الذين تحت التراب. Ndugu zangu, mzazi anapandishwa daraja, mzazi anabadilishiwa daraja, mzazi anabadilishiwa position, daraja yake inakuwa nzuri zaidi. Atahoji, atauliza, anna li hadha ya Rab, hii ya Rabbi nimeipata pataje ya Rab? Kwa nini nipandishwe daraja ghafla ya Rab? Malaika watamjibu, watamwambia biistighfari waladika laka, mtoto wako fulani anakuombea sana istighfar. La ilaha illallah. Vipi unawasahau wazee wako waliokuzaa kwa tabu na kwa shida, wakakulea kwa tabu na kwa shida, wamekupa kila kitu katika dunia hii. Wanawachuoni wanasema hakuna mtu yoyote duniani anayetamani umzidi kila kitu isipokuwa wazee wako tu. Wanatamani uwe na afya njema kuliko wao, wanatamani uwe na saada, furaha kuliko wao, wanatamani uwe na umri mrefu wenye kheri kuliko wao, wanatamani uwe na riziki pana kuliko wao. Mtu pekee anayetamani umshinde kila kitu ni wao, wengine wote ni feki, ni mahasidi watupu, hata kama ni mke wako na mume wako. Inna ar-rajula laturfa'u darajatuhu fil janna, hakika ya mzazi atapandishwa daraja tena huko peponi, ataonyeshwa tena nafasi iliyo nzuri zaidi kuliko ya kwanza aliyoonyeshwa. Atazidi kupandishwa daraja hadi daraja. Fayaqul, atauliza, atasema, anna li hadha ya Rab, daraja hii nimeipataje ya Rab? Tangia nifariki malaika wako waliniambia nafasi yako ni ile, na ninaiona kwa jicho langu, na naona ni nafasi nzuri, wala hakuna shida.
Leo unapewa nafasi nzuri zaidi karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipi kilichonibusti? Kipi kilichonipandisha daraja ya Rab? Malaika watamwambia bistighfari waladika laka, ni kwa istighfar anayokufanyia mtoto wako fulani bin fulani. Hata hilo tumeshindwa kuwapa wazee wetu. Hatuna thamani, hatuna kheri ikiwa hata kuwaombea msamaha tumeshindwa. Na malipo ni hapa duniani. Na wewe kama una watoto, kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa na utakavyofanyiwa. Ikiwa utawatendea wema wakiwa hai, baada ya kufariki unaendeleza wema na unawaombea istighfar, msamaha kwa Allah, nawe watoto wako watakuja kukufanyia hayo hayo uliowafanyia wazee wako.